Shukurani jazila zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nazidi tumwombe Mwenyezi Mungu aweze kutuondoshea maradhi ya korona na atukinge na maradhi ya korona Afrika Mashariki, Tanzania na Afrika na dunia nzima. Na kama kawaida yangu wanakuja na masomo, na leo nimekuleteeni somo la mti huo tunaoona hapo unaitwa mnamata. Minamata iko ya aina mingi sana, lakini leo nakuletea mnamata wa namna hii na jinsi ya kutengeneza katika tiba. Ni Dr. Kapilima, King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, nite Kapilima Wizadi. Ni follow Instagram kama Kapilima Wizadi, like kule nitafute kama Kapilima Wizadi, Twitter nitafute kama Kapilima Wizadi, Facebook nitafute kama Maarifa Yangu, lakini siri ya mitishamba na Dr. Kapilima. Lakini naomba uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Instagram pia Kharidi Kapilima unaweza kunipata au Dr. Kapilima. Lakini pia 0653868559, 0653868559 utanipata Imo, Telegram pamoja na WhatsApp. 0763220257, 0763220257 pia ninapatikana WhatsApp. Gongo la Mboto ndiko ninakopatikana ofisini, lakini Gongo la Mboto mwisho karibu na Thomas High School ndio duka langu ninakopatikana. Huu tunaona hapa ni mnamata. Mnamata una kazi nyingi sana. Unaingia kwenye biashara, unaingia kwenye mapenzi, lakini leo mimi nataka nikufundishe kitu kimoja, wewe mwanamume au wewe mwanamke, sasa kwa mwanamume ambaye mnalia unasema mimi nikitongoza sipatiwi. Sasa dawa hii ndio kutongozea. Nenda kachukue mnamata mzizi, uchukue uchimbe kwa manuizo, lakini pita ganda likushike, likikushika lile mbegu mbegu zake utakuja nao mpaka nyumbani, utatoa zile mbegu, utachukua ile mzizi, utasaga pamoja, utatafuta dawa inayoitwa mkumbura, wadudu hao wanaitwa mkumbura, utaweka pale, utachukua gamba la ngakakuona utaweka pale, utachukua mwinula utaweka pale, utachukua mwenda utaweka pale, na mwita utaweka pale, utachanganya pamoja, utaweka katika asali ya nyuki wadogo, utajichanja katika kidole cha mwisho katikati hapo na juu ya kidole mkono wa kulia. Baada ya hapo utakuja kujichanja kwenye paji la uso na pembeni ya mdomo, huku na huku, kushoto na kulia, na chini ya kidevu, alafu utanuia vile unavyotaka kunuia. Ukitaka iwe kali zaidi, basi utachanjia na kwenye urimi kwa ndani. Basi nakwambia dawa hii yoyote utakaenda kumwambia kitu hawezi kukatalia. Mwanamke ukimshika tu na ukimwambia mimi nimekupenda, basi hawezi akakataa, atakufuata popote kule unapokwenda na atakufuata kweli. Huyo ndiyo mnamata. Lakini sasa kwenye limbwata, unamchukua huo mzizi wa mlimbata wa mnamata, unausaga, unaukausha, unapata unga wake. Unachukua mwenda unachanganya humo, unachukua mwinamo unachanganya humo, unachukua mwita unachanganya humo pamoja, unazisaga zinakuwa unga pamoja, unachanganya zinakuwa unga. Baada hapo utamwekea mpendwa wako kwenye juisi, kwenye chai, kwenye maji ya moto, kwenye chakula, kwenye sukari, alafu unanuia vile unavyotaka awe kwako wewe, basi atakupenda sana. Na hii ndiyo kazi kubwa ya dawa ya mnamata. Lakini kwenye biashara inakamata wateja, ipo siku ndakuja kuwafundisha hivyo. Lakini kumbuka ni Dr. Kapilima, na kama unasumbuliwa maradhi ya vidonda vya tumbo, matatizo ya UTI sugu, matatizo ya kutoka uchafu ukeni kwa wanawake, matatizo ya magoti kuvimba, magoti kuuma, matatizo ya ganzi katika mwili, mwili ulio paralyze, stroke, lakini mwili kukosa nguvu, matatizo ya kifua, pumu, matatizo ya mgongo, basi matatizo ya bawasiri, lakini matatizo ya nguvu za kiume, matatizo ya uzazi, nitafute Dr. Kapilima nitakusaidia. Lakini una kesi mahakamani unataka kushinda, basi nitafute. Au unataka kuua kesi, nitafute. Mtu unamdai hataki kulipa hela yako, unataka kumtengeneza, nitafute. Lakini matatizo ya mapenzi, mahusiano, ndoa, nitafute. Una mikosi, una majini yaliyoshindikana, uchawi unakutesa, nyumba yako inasumbua, ulali usiku, shambani wanakuibia mazao, unataka kutega wezi, nitafute. Nakwambia unatega mwizi, unamfunga pale, aondoke mpaka wewe uje umtoe, nitafute. Lakini kwa wale ambao wamewekewa matego, asitembee na mwanamke mwingine au asitembee na mwanamume mwingine, pia nategua hayo matego. Karibu sana, Tutakutengeneza. Lakini wewe ambaye umefungwa usiolewe, njoo tutakutengeneza, Mungu atakujalia. Ni Dr. Kapilima, anapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Karibuni sana.